Yeah, mambo vipi? Mambo ni fresh, mambo ni poa sana. E bwana, kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali ni muda wako wa kusubscribe sasa kuendelea kupata habari na taarifa mbalimbali tunazokuletea. So this time bwana, Harmonize kiukweli amedhihirisha kuwa yupo single. Anaonekana akiwa anafanya mambo yake ya upishi upishi akiwa nyumbani kwake. Inamaanisha kwamba jimbo la Harmonize lipo wazi kwa yoyote anayetaka kufanya engagement, kuwa na mahusiano na Harmonize kwa watoto wote yoyote yule wa kike. Jimbo liko wazi kwa maana yupo single, yupo single, yupo single Harmonize bado hajakuwa na mpenzi ya tunaita permanent love bado hajakuwa nayo. Yes, pengine kama akiwa ameshapata mpenzi wake wa kudumu basi ya mambo anaweza akatangaza baadaye, lakini for this time kwamba Harmonize yupo single, yupo single, na hapo utaona akiwa anaandaa vyakula na mambo fulani fulani hivi akiwa nyumbani kwake. So hii ni habari kuhusiana na Harmonize, maana anaonekana bado anahitaji, unajua mwanaume siku zote bado lazima awe na mahusiano ya kudumu, manake anahitaji kufanya maakuli na vitu vingine. So maana yake by the way ya nafikiri anaweza akafunguka kwa baadaye kama atakapokuwa amepata mpenzi rasmi kabisa baada ya Kajala kuachana na Kajala. Mpaka this time Harmonize bado yupo single na bado hajapata mahusiano ya kudumu kama yale tulikuwa tunayajua ya Kajala, manake bado hajatambulisha mpenzi wake yoyote yule Harmonize, ingawa kuna tetesi kuwa na mahusiano mbalimbali na wanawake tofauti tofauti. Mfano kama na dadake Diamond Esma ameshakumbwa na mahusiano namna hiyo, tetesi kuwa na mahusiano, lakini ni mahusiano ya kudate. Mbali na hivyo maana yake pengine nao na wengine na wengine, lakini yatakuwa ni mahusiano ya kudate tu, lakini serious mahusiano bado, kwa sababu akiwa nayo maana yake lazima atatoa taarifa na kutangaza mahusiano na kumtambulisha mpenzi wake. Yes, kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite kusubscribe sasa.